Mahali popote uliko, na kukaribisha katika jina la Yesu tunaposikia neno la Mungu. Wacha tuombe na tushukuru kwa rehema zake Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, tuanje mbele zako tukisema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe katika jina la Yesu. Baba, tunashukuru kwa sababu ya siku hii na kwa sababu ya wema wako na huruma zako. Ni asanti kwa yale yote ambayo umepanga juu ya siku ya leo. Ni asanti Mungu mwenye nguvu, tunasema ni asanti. Tunaweka hii siku mikononi mwako, tunaitakasisha hii siku kwa damu ya Yesu, na mambo yote itakayofuata siku hii na wiki hii. Baba, tunabarikisha siku hii na hii wiki kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Naomba baraka zako, neema yako na mipango yote ambayo umepanga iendelee vizuri katika jina la Yesu. Tunang'oa na kuvunja kila mipango ya yule muovu Ibilisi katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunavunja na kuharibu kila mapepo na maroho yote ya Ibilisi na ikashindwe katika jina la Yesu. Baba, tunaomba baraka juu ya siku ya leo na tunaomba neema yako ikae pamoja nasi. Baba, ni katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Amina, amina. Nataka tuingie katika kitabu ambacho ni cha Waefeso. Kitabu ni cha Waefeso. Hapo ndipo nataka tuingie tusikie ni nini ambacho Mungu anatunenea siku ya leo. Efeso 6 pale 4. Efeso 6, tunaweza kuanzia 1. Wacha tuanze 1. Inasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, ili upate kukaa siku nyingi katika duniani. Hilo ndilo neno Mungu anasema ya kwamba enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo sheria. Nataka kunena kuhusu watoto na kuhusu wazazi, maana katika dunia inatengenezwa na wazazi na watoto, maana watoto ndio kizazi cha kesho, ndio viongozi wa kesho, nao wazazi ndio ambao wanatengeneza kesho kupitia watoto wao. Lakini dakika hii na nyakati hizi tunaona ya kwamba wazazi nao wamesahau kazi yao, nao watoto nao wamesahau kazi yao. Tunasikia vile watu na watoto wameharibika, wanafunzi wa shule wanachoma shule, wamekuwa wakichoma shule, wengine wamekuwa na tabia mbaya, ni watoto wa shule lakini hawasikizi watoto wao. Neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Muwaheshimu baba yako na mama yako, ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, ndiyo mpate heri, upate mema, ndiyo ukae siku nyingi duniani. Kwa nini watu wanakufa kufa sana sana watu wadogo? Kwa sababu wengi wamekosa kutii wazazi wao.
Watoto vijana wadogo wanakufa, wasichana wadogo wanakufa kwa sababu wengi wamekosa kutii wazazi wao. Na ndio neno linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, ndio mukae siku nyingi. Hiyo ni kusema ya kwamba usipotii mzazi wako, hiyo ni sheria ambayo Mungu amesema hautakaa miaka mingi, hautakaa miaka mingi. Wengi waliambiwa wawachane na hii, hawakuachana. Wakawaambiwa wachane na hizo vitu wanakula kula, hawakuachana. Wakawaambiwa wachane na hizo vitu na hizo njia, hawakuachana. Sasa wakawa wameharibiwa na hizo njia. Miaka yako inakatakatwa kwa sababu umekosa kutii. Tunasikia hata juzi wakati watoto wanarudi manyumbani, watoto 14 wako katika gari, lakini wanakuja wakivuta bangi, na ni watoto wa shule na wasichana saba kule, lakini wanakuja wanarudi nyumbani wakiwa wanavuta bangi. Hii matendo ni ya kulaumiwa na nani? Utalaumu mwalimu mtoto wako akikunywa bangi na avute bangi, hata au utalaumu mzazi. Wakulaumiwa ni mzazi, maana mzazi ako na kazi yake ya kuambia mtoto, ya kufunza mtoto njia zake Mungu. Matendo ambayo tunaisikia, watoto wanachoma wa shule, watoto wanafanya mambo mabaya, na ni watu wadogo. Mambo mengi ni kwa sababu wazazi walikosa kusimama katika njia yao, nao watoto wakakosa kusimama katika njia yao. Ndio Mungu anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Yule ambaye anaambiwa aheshimu baba yake na mama yake ni mtu ambaye aliye na mzazi, na kila mtu aliye na mzazi huyo bado ni mtoto wa mama yake na baba yake. Hata kama uko na ndevu au uko na kifua, bado wewe ni mtoto wa mama yako na baba yako. Lazima uwatii. Hivyo ndivyo neno linasema, waheshimu baba yako na mama yako. Ndio amri hii, hiyo ndio ya kwanza yenye ahadi, ndio upate miaka mingi na uwe na upate mema katika dunia. Lakini siku ya leo tunaona ya kwamba watu hawatii mama yao na baba yao, kwa sababu ulijenga, kwa sababu umekuwa mtu mkubwa, kwa sababu ulioa, unaongeleshea baba yako vibaya, unaongeleshea mama yako vibaya, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, ati kwa sababu haukai kwa mama yako. Hiyo ni tabia mbaya, na hiyo ni kujitafutia laana. Wengine wanafika mahali wanakuwa watu ambao hawatii wazazi wao, wanawavuruga mama yao na baba yao. Baba halali, mama halali, kwa sababu yako unafanya mama yako aliye machozi, unafanya baba yako aliye machozi, kwa sababu ya njia zako, kwa sababu ya maneno yako. Ukisema vile umekuwa mtu mkubwa. Ndugu mpendwa, kama uko na baba na mama, wewe ni mtoto mbele zao.
Na hii neno ni yako. Enyi watoto, watiini wazazi wenu, waheshimu baba yako na mama yako, ndio ukaweze kupata mema duniani na ukae siku nyingi duniani. Ukikosa hiyo, hauwezi kukaa siku nyingi duniani, utakufa miaka yako ikiwa bado haijafika, kwa sababu ya kukosa kutii wazazi wako. Wazazi waheshimiwe, wazazi wapendwe, wazazi wajaliwe. Watu wajali wazazi wao, watu waheshimu wazazi wao, watu watafute baraka kwa wazazi wao wakati wako hai. Watu watafute amani na wazazi wao wakati wako hai. Usigojee wakati ambapo watakufa ndio unaenda kutafuta baraka, amani kwa kaburi. Kule hauwezi kutafuta, ndio unaenda kununua sanduku na kununua viatu na kununua, ukisema wewe ndio utanunua suti. Hiyo suti ni bure kama haukuwa na amani na mzazi wakati alikuwa hai. Jitafutieni baraka kwa wazazi wenu wakati waliko hai. Ndio Mungu anasema ndio mupate mema, ndio ukae siku nyingi katika duniani. Hiyo ni kusema ukikosa kutii baba yako au mama yako na kuwaheshimu, hauwezi kupata mema duniani. Ndio unakuta kuna watu huwa wanazunguka, wanatoka huku wanaenda kule, wanaishi kuzunguka wakitafuta mema, lakini hawapati. Hakuna murogi aliwaroga, lakini kumbe ni wao hawana amani na wazazi wao. Mema inatoka katika nyumbani. Kama haujatoka nyumbani katika amani, rudi kwanza nyumbani na utafute amani na wazazi wako. Hata kama baba yako ni mlevi, hata kama baba yako ni nani na mama yako ni nani, huyo ndio mama yako na huyo ndio baba yako. Hata kama ni kipofu au awe hayuko sawa, huyo ndio baba yako na mama yako, unafaa kumheshimu. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Na Mungu anasema hapa kwamba nanyi akina baba musiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Sikia sasa hapa, sasa tumekuja kwa wazazi, ya kwamba nanyi akina baba musiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika njia ya adabu na onyo katika Bwana. Ya kwamba nao watoto wanafaa kulewa katika njia ya onyo na katika njia ya adabu. Lakini watoto wa leo hawalelewi katika njia ya onyo na katika njia ya adabu. Wengi wamekosa adabu, wengi wamekosa kuonywa ya kwamba wewe ni mama, wewe ni mzazi, unaona mtoto wako anaendelea na kufanya mambo, lakini haumuonyi, haumuambii, haumukemei, haumupatii adabu. Huyo mtoto atapotea na damu yake wewe ndiye utaulizwa ukiwa mtoto. Wasichana wanapotea, lakini wamama baba zao hawaulizi. Wasichana wadogo lakini wanavaa kama Koinange, wanavaa kama Koinange, tuguo tuajabu, tuguo tubaya, tuguo twa uchi, tuguo ambacho hatuna adabu, twa aibu. Na huyo mtoto anatoka kwa nyumba yake, Anatoka kwa mama yake na baba yake, lakini baba hamuulizi tena. Wao ndio wanamnunulia hiyo nguo au anampatia pesa aende anunue hiyo nguo. Kaguo kanakaa kawazimu, lakini baba haneni, mama haneni. Hiyo ni kupotosha mtoto. Mungu anasema waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mulee watoto wenyu katika adabu, sio katika mambo ambayo inafanyiwa na ulimwengu. Maana vile mtoto wako anavaa, anasema maisha yake vile itakuweko. Hawezi kuwa ya kwamba anaenda akiwa anajifunua uchi wake na useme maisha yake ya hapo awali itakuwa mzuri. Haiwezi. Maana huyo mtoto ni kama mbuzi, kondoo ambaye hana ngozi. Huyo kondoo ambaye hana ngozi atakuliwa na wanyama. Kondoo ambaye hana ngozi, huyo anaitwa nyama. Haitwi kondoo, anaitwa nyama. Ukienda pale kwa bushere, uende kwa bushere, ukute pale kwa duka kuna kondoo amechinjwa pale, amewekwa pale na hana ngozi. Huwa unasema hiyo ni nyama. Hausemi kondoo, unasema ni nyama, maana haina ngozi. Sasa wakati watoto wenyu wanavaa hivyo, hawana ngozi, hawakui watoto, hawakui wasichana tena, wanakuwa ni nyama na wanakuliwa na umbwa, wanakuliwa na fisi, maana mafisi ni wengi. Sasa neno linasema akina wazazi, muwalee watoto wenyu katika adabu na katika kuwaonya, ili wasije wakapotoka. Maana kizazi hiki kimepotoka kwa sababu wazazi walikosa kutumia njia zao vizuri, kutumia kiboko. Ulikosa kutumia kiboko vizuri. Mungu anasema ya kwamba watoto walewe katika njia ya adabu, maana hizi ni nyakati za mwisho. Wanakufa kufa, wengine wanaingia kwa mihadarati, kwa madawa, kwa ulevi. Unaonywa na mzazi, unaambiwa uachane na ulevi. Hiyo ulevi ndio inakumaliza, inamaliza familia yako, inamaliza ndoa yako, kwa sababu ulikosa kuheshimu mzazi wako alipokuonya. Uliona ni kama maisha yako, akakuambia hiyo sio mzuri, lakini wewe ukaona anakupimia maisha, lakini wewe ukajiona uko sawa. Sasa ona maisha umepimiwa na shetani, sio mzazi amekupimia. Wengi wanakufa, wengi wanapoteza, wanahangaika, wengine wanakuwa wenda wazimu, maana waliingia kwa mihadarati na bangi, waliingia kwa madawa za kulevya, lakini ulikuwa umeonywa. Hakuna mzazi ambaye anaweza kupenda mtoto wake akinywa pombe. Hakuna mzazi anaweza kushawishi mtoto wake akunywe pombe. Hakuna. Hakuna mzazi wowote hataki mtoto wake aingie katika hizo njia, maana hakuna nyumba imewahi jengwa na pombe. Hakuna nyumba imewahi jengwa na bangi. Hakuna nyumba imewahi jengwa na mihadarati. Na kama kuna hiyo nyumba, basi mwishoni itaanguka. Hiyo nyumba huanguka, haisimami milele. Mungu anasema ya kwamba enyi wakina baba, nanyi msiwachukize watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Muwalee watoto wenu katika adabu na maonyo ya Bwana. Hapo ndipo kuna neno tule walelewe katika njia ya Mungu. Siku ya leo watoto wanalewa kwa njia ya televisheni.
Kwa njia ya internet. Dunia ndiyo inafunza watoto. Wazazi walikosa kuwafunza watoto wao. Sio mambo yote ambayo mwalimu atafunza mtoto wako, ya kwamba wewe ulizaa mtoto na ukaona ni kama umemaliza, ukampelekea mwalimu ati mwalimu atamfunza. Mwalimu anamfunza kile kiko katika vitabu, lakini wewe na wewe unafaa kumfunza adabu, kumfunza njia za Mungu. Hebu tusome maandiko katika kitabu ambacho ni cha Mithali 22:6. 22:6. Mithali 22:6 inasema hivi, hebu sikia. Mulee mtoto katika njia ipasavyo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Sikia ya kwamba umulee mtoto katika njia ipasavyo, katika njia ya Mungu, naye mtoto hataiacha hata atapokuwa mzee. Hiyo ni neno inasema ya kwamba ulee mtoto wako katika njia ya Mungu, katika njia inayopaswa, katika njia ya kweli, na huyo mtoto akiwa mzee hataiacha hiyo njia. Lakini kwa nini watoto wengi saa hii wameachana na njia ya Mungu? Ndio wameingia katika vikundi za ushoga. Ati mtoto anatoka shule, anatoka na vikundi za ushoga. Alikuwa ni msichana, anapotoka anakuwa msichana, anaanza kuonana na wasichana wale wengine, anakuwa lesbian. Wengine wanatoka wanakuwa masodome. Kijana anaonana na vijana wale wengine. Maana kule shule kuna mambo kama yale huwa inaendelea hata bila walimu kujua. Kule shule sio mahali ambapo ati unaweza kusema ni mahali ambapo pako sawa, maana usiku kuna mambo huwa yanaendelea. Wengine wanaonana wenyewe kwa wenyewe na ni kwa shule usiku bila walimu kujua mambo yale yanaendelea. Wengine wanakunywa bangi kule, wengine wanakuwa makahaba, wengine wanakuwa ni mashoga. Sasa mtoto wako usipomuonyesha njia ya Mungu, huyo mtoto anaingia kwa zile vikundi, vikundi sugu, vikundi za ushoga, vikundi za bangi, vikundi za ulevi, vikundi za Gaza, vikundi kama za Sodoma na Gomora, vikundi za kuua. Wengine wanaingia katika vikundi za Illuminati kule. Huu ni wakati wa hatari. Huu ni wakati ambao unafaa watoto waonyeshwe njia za Mungu. Huu ni wakati ambao unafaa wazazi waonyeshe watoto wao njia za Mungu. Waonyesheni Mungu aliye hai. Waonyesheni Mungu aliye hai. Watafute Mungu. Mtoto aende kanisani, mtoto aende afunzwe na mchungaji. Mtoto anahitaji pia kuombewa, anahitaji pia kusoma Biblia. Mungu anasema leeni watoto wenu katika njia ipasavyo ya Mungu, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Lakini siku ya leo watoto, wazazi, munalea watoto wenyu katika televisheni. Televisheni ndio inafunza mtoto wako kuvaa nguo. Televisheni ndio inafunza mtoto wako mambo ambayo hata ni ya ndoa. Televisheni ndio inafunza mtoto wako mambo. Wewe hauna nafasi, umemwekea televisheni. TV ndio inamfunza, na ile mambo iko kule kwa TV ni mambo ya kiudunia, mambo ya kiuzunguzungu, mambo mbaya. Hiyo ndio inafunza watoto. Wengine wanafunzwa na internet na mitandao. Wakiingia kule wanapotea. Mtoto akitoka kule anakuja akiwa ni kama mnyama, haambiriki na hawezi kunenewa, hawezi kutii, anaongea vibaya. Wengine wanapiga hata mama yao, wengine wanapiga hata baba zao, maana zile vitu amewekwa ni za kishetani. Ameingia kwa mitandao, ameona sinema, hiyo maroho imemuingia ndani. Watoto walewe katika njia ya Mungu, na huyo mtoto hatapotea, hata iacha njia, hata atapokuwa mtu mzee, lazima atarudi katika njia ya Mungu, hata kama atapotea kidogo, lakini wakati wa mwisho huyo mtoto lazima atarudi katika njia ya Mungu, maana alikuwa amewekwa mbegu ya Mungu ndani yake. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Lakini siku ya leo wazazi, hamuna wakati na watoto wenyu. Hata sasa wamefunga, hamuna wakati na watoto wenyu. Mtoto sio kama wako. Mtoto huwa unamuonea tu kwa picha, na ni mtoto wako. Wewe ukienda kazi unarudi usiku, watoto wamelala. Wakati wa mnafaa kuongea hamwezi kuongea, wewe uko na shughuli. Ukikuja jioni ni television, kila mtu ako na simu yake, anaingia kwa simu. Ni lini mtaongea na watoto wenyu? Ni lini mtaongea? Baba, baba. Haleluya. Ni lini mtaongea na watoto wenyu? Baba aongee na kijana wake, mama aongee na msichana wake. Ndio unaona watu wanapotea. Tunafaa kurudi katika neno, kwa sababu kizazi hiki kimeharibika. Kimeharibika hiki kizazi, kwa sababu watu waliondokea neno lake Mungu. Neno lake Mungu wengi waliliondokea. Ndio unaona kizazi hiki kimekaa namna hiyo. Unasikia watu wanauana, watu wadogo wadogo ndio wanafanya hayo mambo. Wewe haujali, ukiwa mzazi haujali. Unasikia mtoto wako anafanya kazi, wewe haumuulizi ni kazi gani huwa anafanya. Wengine wanafanya kazi ya kuua, ni watu wadogo. Ukienda kule kwa polisi, unaona wale wameandikwa katika mambo haramu, mambo ya sugu, mambo mabaya. Wengine ni materrorist, wengine ni watu wa madrag dealer, watu wa madawa, wengine ni wauaji. Ni watu wadogo, ni vijana wadogo, ni wasichana wadogo, lakini wazazi wao hawaulizi hii kazi unafanya ni kazi gani. Naona ya kwamba umenunua, umefanya hii kazi ni kazi gani? Wewe mzazi ukiletewa sukari, wewe hauna haja kuuliza ni kazi gani, unahongwa na sukari. Baba naye anahongwa na 1,000. Hawezi kusema, hawezi kuongea. Lakini kumbe mtoto wake ni kama nyoka analea. Anasikia mtoto wake amepigwa risasi, mwingine amekufa wapi, ameuliwa. Lakini ulikuwa mnakula na mtoto wako. Kuna wazazi wanashikilia watoto wao katika kazi yao haramu ya wizi na ukora. Unakuta ya kwamba mtoto wako unamjua, lakini mzazi anakana na anasema mtoto wake hayuko hivyo. Kumbe unaficha mwizi, ni mwizi unaficha. Wengine wanaficha wezi, wanaficha watu wabaya.
Hiyo kitu ndio inaharibu maisha, ndio inaharibu watu, kwa sababu wazazi walikosa kutumia ile njia sawa ya kulea watoto, ya kulea watoto. Siku ya leo hata watoto hakuna kuadhibiwa, hakuna kupigwa, hakuna viboko. Kiboko iliwekwa chini. Kiboko ambayo neno linasema kiboko isiwekwe chini, iliwekwa chini. Na mtoto wako akipigwa, apigwe viboko, hata kama ni shule. Mzazi anakuta mwalimu anamuuliza, kwa nini umechapa mtoto wangu? Ati mtoto wako akipigwa kule, vile mtoto alikuwa anapigwa na kila mzazi. Siku ya leo jaribu uchape mtoto, utakutwa na baba yake, utakutwa na mama yake, maana kiboko iliwekwa chini, nao watoto wakapotoka, wakawa watukutu, wakaendelea na mambo mabaya. Ya unaona ya kwamba maisha ya siku ya leo imebadilika, adabu imekosekana, hakuna heshima. Wazazi watoto hakuna heshima na wazazi. Oh, wakati uliokuwepo mtoto alikuwa analewa na kijiji yote. Kijiji yote ilikuwa inalea mtoto, ya kwamba mtoto fulani akipatikana anafanya jambo fulani, hata kama sio baba yake au mama yake, huyo mtoto alikuwa anashikwa na anapigwa viboko, anaambiwa aende nyumbani. Lakini siku ya leo hawezi kuguza mtoto wa jirani, maana ni kubaya. Maana wazazi wanashikilia watoto wao kuendelea na mambo maovu, na ndio watoto saa hii wanakuwa hivyo walivyo, wenda wazimu. Ndio unaona sasa hata wazazi wengi wamekuwa na stress, wanakuwa na depression kwa sababu ya watoto wao. Wazazi wanameza madawa ndio wapate usingizi kwa sababu ya watoto wao. Wanapata depression, wanapata stress kwa sababu watoto wao wanawasumbua. Lakini kuna mambo ambayo walijiletea, maana hawakuwaonyesha njia ya Mungu. Biblia inasema mulee mtoto katika njia ipasavyo, naye huyo mtoto hata iache hata atakuwepo mzee. Leeni watoto wenu katika njia ipasavyo, na watoto hawataiacha njia ya Mungu. Leeni watoto wenu katika njia ya Mungu, katika njia ya kanisa, katika njia ya kumwogopa Mungu, na watoto wenu hawataiacha njia ya Mungu. Ni wakati huu watu wanasema ni teknolojia, ni digital, ya kwamba msichana na ni msichana wa shule, ni mtoto mdogo analetea mama yake boyfriend, anamletea boyfriend, na mama yake anasema ako sawa. Na hiyo haijalishi ya kwamba wewe ni mzazi na unaletewa kaka boyfriend, na mtoto wako na kuambia huyu ndio boyfriend, wa saa ngapi na wakufanya nini? Usherati. Na mzazi unasapoti hiyo jambo na unafurahia, na mwe mtoto anaendelea na kufanya usherati na ukahaba. Mtoto anaenda anakuja na mimba, maisha ya mtoto inaharibika. Hivyo ndivyo ilivyo, na ukweli huitwa ukweli. Kama wakati wako haujafika wa kupata ndoa, wa kupata familia, mambo ya boyfriend na girlfriend, hiyo ni usherati. Habakuku, kitabu cha Biblia inasema kuna wakati wa kila wakati, kuna jambo la kila wakati, kuna wakati wa kusoma na kuna wakati wa boyfriend, lakini huwezi kufanya hiyo mambo yote mawili.
Kama hauko tayari kuoa, hauko tayari kukua baba, wacha na mambo ambayo ni ya boyfriend. Kama hauko tayari kuwa mama, kama hauko tayari kunyonyesha, hiyo mambo wachana nayo. Hiyo mambo ni ya watu ambao wako tayari kuoana, wako tayari kuwa na familia. Sasa wewe uko shule, wewe hata hujasoma, wewe hata hujapata kazi, wewe hata ni mtoto bado uko kwenyu, lakini unatafutana na boyfriend na girlfriend. Hiyo ni usherati. Rudi katika njia ya Mungu, soma na uongozwe na Mungu. Mungu anasema waleeni watoto wenyu katika njia ipasavyo, na hawataiacha hiyo njia hata wakiwa wazee, asema Bwana. Watoto wamewekewa chini, kama ni kiboko inawekwa chini, lakini neno linasema namna gani? Neno linasema namna gani? Katika kitabu cha Mithali, kisoma katika kitabu ambacho ni cha Mithali, usikie katika kitabu cha Mithali 13:24, 13:24, utasikia vile neno linasema. 13, Mithali 13:24 inasema hivi: yeye asiyetumia fimbo yake kumchukia mwanawe. Sikia, yule mzazi ambaye hatumii kiboko ni kuchukia, anachukia mwanawe, bali yeye ampendaye humwadhibu mapema. Sikia, humwadhibu mapema. Yule mzazi ambaye asiyetumia kiboko, neno linasema ni kuchukia, huwa anachukia mtoto wake. Shika hiyo. Kama unaweka kiboko chini ya kwamba unaona mtoto wako anaendelea hivyo, lakini hauwezi kumchapa na kiboko, neno linasema wewe unamchukia mtoto wako. Wewe ni kuchukia, unachukia, sio kupenda unapenda mtoto. Wewe unamuita kamami na unamuita dadi, lakini hauwezi kumcharaza viboko akifanya makosa. Hiyo sio kupenda, hiyo ni kuchukia. Unachukia mtoto wako, maana kesho yake itakuwa baya. Neno linasema lakini bali yeye anayempenda humuonya mtoto wake. Yule anayempenda mtoto wake huwa anamcharaza kiboko, ndio asije akapotea, ndio apate laini, apate laini, apate tabia, apate adabu. Lakini watoto siku ya leo hakuna viboko zimewekwa chini, na hiyo ndio mapenzi ya shetani. Hata kule nje, kule Amerika, kule nchi za mbali, zile nchi za wazungu, watoto hawacharazi viboko, hawapatiwi adabu kwa mti, kwa mwiko. Kule ukipiga mtoto unafungwa, na wewe ni mzazi. Ukipiga mtoto umpige na mwiko kama vile huku tunafanya, unafungwa. Maana wanasema watoto ni mali ya serikali, ati ukiwachapa hiyo umevunja sheria ya huko. Hiyo ni sheria ya kishetani, na hivyo ndivyo shetani anataka kufanya. Ati wewe uwe ni mzazi lakini hauna ruhusa ya kuadhibu mtoto, hauna ruhusa ya kumguza, hauna ruhusa ya kumpatia adabu kwa mwiko. Hiyo ni sheria ya shetani. Ndio huyo mtoto awe mbaya, huyo mtoto maisha yake iharibike. Ni wakati wa kuchukua hiyo dakika hii, maana hujui kama hiyo sheria itakuja kukuja huku. Maana kule nje serikali ilipochukua watoto, masomo ikawa ni bure, elimu ikawa ni bure, haki za wazazi wao nao wakanyang'anywa haki za watoto na watoto wao, wazazi wakanyang'anywa haki ya watoto wao, maana hata kulea hawawezi.
Hawezi kuguza huyo mtoto. Nao watoto wa kule wanakaa wendawazimu, wanakaa wendawazimu, wanakuwa wabaya kupindukia, kwa sababu hakuna kumchapa, hakuna kumuuliza. Sasa hivyo ndivyo mnataka huku kukae? Hapana. Chukua nafasi hii uongoze mtoto wako katika njia ya Mungu. Kama ni kiboko, mtandike na apate adabu, na huyo mtoto akiwa mtu mkubwa atafurahia zile viboko. Viboko ambazo ulipigwa na mama yako na baba yako ndizo zinakuweka leo. Hizo viboko ulikuwa unacharazwa ukiwa msichana ndizo zinakuweka kama mama. Ndio maana wewe haufanyagi kama wengine. Ndio maana wewe haukuenda baya. Haukupotea, maana zile viboko zilikutengenezea maisha. Nasi wazazi, hizo viboko ndizo zinatengenezea watoto maisha. Rudisheni viboko, ndio watoto wapate adabu, maana wakikosa adabu basi utakuja kulia kwa sababu ya yale mambo wanafanya. Ndio neno linasema hivyo katika kitabu cha Mithali 13:25. Hivyo ndivyo neno linasema. Ukisoma tena Mithali, katika kitabu cha Mithali 29, 29 usome pale 17, nayo inasema hivi, hebu sikia. Mrejeshe mwanao naye atakustarehesha, naam atakufurahisha nafsi yako. Sikia, umkosoe mwanao naye atakustarehesha, naam atakufurahisha nafsi yako. Mungu anasema urejeshe na ufundishe mwanao, umrejeshe katika njia ya Mungu, nawe utafurahia hata katika nafsi yako. Lakini ukikosa kumkemea, kumwadhibu na kumrudisha katika njia, utakufa na stress, hautakuwa na amani katika roho yako. Na ni pale pale 15 inasema, fimbo na maonyo hutia hekima. Hebu sikia, kiboko na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Sikia, ukiachilia mwana wako, ukiachilia mtoto wako, unaibisha mamaye. Mtoto ambaye ameachiliwa viboko, ameachiliwa maonyo, huyo mtoto anaibisha mamaye na anaibisha wazazi wake. Huyo mtoto akionekana anarandaranda kule kwa barabara, watu huwa wanasema mama yake, baba yake. Wewe ukiwa mzazi ndio unaibishwa. Wewe ndio unaibishwa wakati mtoto wako anasikika anafanya mambo. Unaibika kwa sababu ni mtoto wako na hadi ulimulea. Hiyo mambo ya watoto wanasoma shule, kwani inatoka wapi? Ilitoka tu kwa nyumba. Huyo mtoto alitoka kwa nyumba na hakuwa na njia mzuri. Ndio maana watoto wakalishwe chini, waongeleshewe, watoke katika kampuni baya, kwa sababu matendo kama yale ni matendo mabaya yanayofanyika dakika hii. Ndio Mungu anasema ya kwamba watoto na wazazi walelewe katika njia ya Mungu iliyo sawa, maana watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Isikuwe ya kwamba unazaa mtoto miezi 9 ya kusumbuka, Na hiyo uchungu yote, lakini huyo mtoto akikuwa mtu mkubwa anaharibika, maana haukumuonesha njia. Mwingine anakufa hata bila kuona watoto wake. Sasa ile uchungu yote ulikuwa nayo inakuwa ni ya bure, kwa sababu haukuonesha mtoto wako njia ya Mungu. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Wale wanaavya mimba, wacheni kuavya mimba. Wale wanaua watoto, wacheni kuua. Munaua watoto na wengine wanatafuta watoto. Wale wanaua wanaavya mimba na wengine wanakunywa madawa zinatoa ile mimba, na kuambia ni wauaji, na hakuna wauaji watauona ufalme wa mbinguni. Mungu anasema ni wakati wa kusimama, kila mtu kusimama na kutangaza msimamo. Wazazi wasimame katika laini yao, na watoto wasimame katika laini yao. Wazazi wawafundishe njia za watoto, na watoto na wao waheshimu, na ndio mambo iwe mazuri na Mungu akaweza kuwabariki. Lakini wazazi watawalea watoto namna gani kama wazazi ndio hao ambao hawana tabia mzuri, hawana heshima wenyewe? Mama atalea mtoto namna gani kama mama ndio huyo hana heshima, hana tabia? Kama mama mwenyewe hajui kuvaa, ataambia mtoto wake avae namna gani? Ataonyesha msichana wake avae namna gani? Kama ndio huyo wa kuvaa skin tight, kama ndio huo wa kuanika mwili na kuvaa tu nguo baya baya na tu miniskirt, mtoto msichana atavaa namna gani? Wale wazazi, onesheni watoto njia mzuri. Jiulize mzazi, hiyo njia ambayo ulio nayo, ungependa mtoto wako awe katika hiyo njia? Mzazi, hiyo ulevi uko nayo, ungependa mtoto wako awe mlevi kama wewe? Hapana. Badilisheni na muoneshe watoto wenyu njia za Mungu, maana watoto wengine wanasoma kutoka wazazi wao. Ile picha wanaona na wazazi ndio watoto wanaifanya. Ile mambo wanaona na wazazi ndio watoto wanaifanya. Kasichana kengine kaliuliza mamae, mama alikakuta kakiwa na kijana huko kwake. Mama alipokauliza, kasichana kalisema, si hata wewe huwa unakuja na wanaume, si hata wewe huwa unakuja na wanaume wengi huku, unakuja na kila baba unakuja. Msichana kwa sababu ya hiyo, naye aliamua kuleta vijana kwa nyumba ndio atoshane na mama yake, ndio afanye vile mama yake anafanya. Hiyo ni aibu. Ndio ninakuambia yale mambo ambayo unafanya ukiwa mbele ya mtoto, huyo mtoto ni kumeza anameza, na huyo mtoto atakuja kuifanya. Fanya mambo mazuri, kuwa picha mzuri, kuwa barua mzuri ambayo inasomeka na mtoto wako. Wewe baba, wewe na mama, ongeeni kwa njia mzuri, wacheni vita. Ati baba unapiga mume unapiga mke, baba anapiga mama, mama anapiga baba. Hiyo mambo wacheni nayo, maana watoto wanaiona na wanaona vile doa inajengwa. Mtoto anaona ati doa inajengwa na makofi. Kama baba lazima apige mama, naye huyo mtoto atapokuwa na doa naye anapiga wake namna hiyo, maana ni mbegu mbaya inapandwa. Fundisheni watoto wenyu, kaeni na njia za Mungu, ogopeni Mungu, wacha Mungu awe ndiye msingi wa ndoa, msingi wa jamii, msingi wa familia.
Wacha Mungu aingilie kati ya mambo yote. Kukiwa kwanza na kuogopa Mungu, basi hiyo ndoa itajengwa na Mungu. Kukiwa na kuogopa Mungu, hawa watoto watajengwa na Mungu. Lakini kama hakuna kuogopa Mungu, kama hakuna kuweka Mungu mbele katika maisha, basi hawa watoto hawawezi kumweka. Kila mtu asimame katika kazi yake. Wewe mzazi usimame kwa kazi yako. Wewe mtoto usimame katika sheria yako, na mambo itakuwa mazuri hata katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu. Usije ukaulizwe damu ya mtoto wako, maana wengi wataulizwa damu ya watoto wao kwa sababu hawakuwafunza njia za Mungu, katika jina la Yesu. Na ukishika hayo mambo itaendelea vizuri na utajipatia baraka na miaka mingi hapa duniani. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu wa majeshi, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya rehema zako na kwa sababu ya upendo wako. Hakika umekuwa Mungu mkuu, tumekuona na tumekusikia. Bwana Mungu wa majeshi, naomba ukawasaidia wazazi kuwalea watoto wao katika njia ya Mungu. Naomba ukawasaidia watoto nao kuwaheshimu wazazi wao, kukuheshimu Bwana, kukutafuta na kukaa katika njia zako katika jina la Yesu. Nao wale watoto wale ambao wameharibiwa na madawa na ulevi, Bwana ninaomba ukawafungue katika jina la Yesu. Kila minyororo ya ulevi, minyororo ya ushoga, minyororo ya wizi, minyororo ambayo ni ya madawa za kulevya, na ikavunjike katika jina la Yesu, na ifunja. Naomba Bwana ukawaweke huru watu wako katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, wape wazazi hekima, wape watoto wa hekima, wape hata walimu hekima ya kuwafundisha wote kwa utukufu wa jina lako Bwana. Mungu wa majeshi, tunasema ni asante kwa sababu ya hilo neno ambao umetufundisha na umetukemea na umeturudisha katika njia yako Bwana. Tumegundua ya kwamba ni ukweli na ni upendo katika jina la Yesu. Sasa Mungu wa majeshi, unaweka Baba hii siku mikononi mwako na kuitakasa kwa damu ya Yesu. Unaweka hii wiki mikononi mwako, tukiomba Bwana ukaibariki. Kuna watu ambao wanalia, Baba waondolee machozi. Kuna watu ambao wanakuhitaji, wengine wanaomboleza, Bwana wanakuhitaji, wape neema, wape kifua chako katika jina la Yesu. Waondolee machozi katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, wale hawana kaweze kuwa provide na kuwapa katika jina la Yesu. Wale Baba wanakuhitaji, Baba waweze kukupata katika jina la Yesu. Wale wagonjwa, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, kila mipango ambayo watu wako walio nao katika hii wiki naiweka mikononi mwako, nikiomba yote itaendelea vizuri kwa utukufu wa jina lako Bwana. Wengine watasafiri, wengine wataenda mbali, wengine wataenda Baba, na wengine waenda na mashamba yao. Baba, wabariki wote kwa kila kazi na hali watakayotenda. Jina lako lisifiwe na litukuzwe. Baba, tunakemea kila mapepo na maroho ya magonjwa, maroho ambayo ni ya ajali, maroho ambayo ni ya umwekaji wa damu, maroho ya vifo, tunakemea na kupinga katika jina la Yesu. Maroho ya mikosi na kila mitego huwa inategwa siku ya leo, hii wiki tunaifunja na kuiharibu katika jina la Yesu. Baba, tunabarikisha hii wiki Bwana na siku ya leo katika jina na damu ya Yesu.
Tubariki Bwana, tuendapo turudipo, tubariki, neema yako ikae pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina, amina, amina. Barikiweni sana na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amani ya Mungu iwatoshe milele na milele. Amina, amina.
Watch and listen to Apostle Simon Peter, the end time trumpet voice, the street crying voice,
That now in this generation, the church have turned away from the gospel of truth, and they have come with another gospel, a gospel that is perverted, a gospel of the world, a gospel that is sugarcoating the word of God in order that they may gain from the word of God, sugarcoating the word of God so that they may eat and drink.
the end time messenger that invites you for the marriage feast of the Lamb of God, in preparing the bride of Christ for Christ's second coming, in holiness and complete righteousness.
Time is fulfilled and the kingdom of God is near. Prepare your heart, prepare your mind, prepare your ways and make your ways straight. Our Lord Jesus is coming. The marriage feast of the Lamb of God is near. Be holy, be righteous, repent and prepare, for the kingdom of God is near.
Watch and follow the End Time Message on ETV Online, a YouTube channel named Watchman Peter, or call us on mobile phone +254 7032 74922.